Yanga yaitisha TP Mazembe. Uongozi wa klabu ya TP Mazembe umeweka wazi kuwa wanatarajia kukutana na upinzani mkali katika kundi lao la Kombe la Shirikisho Afrika, hasa kutokana na ubora wa timu walizopangwa nazo ikiwemo Yanga. TP Mazembe wamepangwa kundi D la michuano hiyo pamoja na timu za Yanga, US Monastir kutoka Tunisia na Real Bamako ya Mali. Hatua hiyo ya makundi inatarajiwa kuanza Februari 2023. Akizungumza na Sport Extra, mkuu wa kitengo cha habari na masoko wa TP Mazembe Patrick Kazadi alisema analiona kundi lao likiwa gumu kutokana na timu zilizopo kama Yanga ambao anaamini wana kikosi kizuri chenye kuleta ushindani. Na nukuu alichokizungumza: licha ya ukubwa wetu na mafanikio ambayo tumekuwa tukiyapata mara kwa mara, lakini ukweli ni kwamba hatutaweza kusonga mbele katika michuano hii kama tutashindwa kuweka mipango sawa. Kwenye kundi letu tuna timu nyingi sana ngumu kama vile Yanga ambao naamini wana kikosi kizuri cha kushindana na sisi. Yanga wanatufahamu vyema kulingana na wachezaji ambao wamewahi kucheza katika ligi yetu, hivyo naamini watatupa upinzani mkubwa sana safari hii, alisema kiongozi huyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Simba yapewa winga wa Ubelgiji. Simba washindwa wenyewe kuipata saini ya winga matata ambaye amewahi kupitia katika klabu ya Anderlecht ya Ubelgiji anayefahamika kwa jina la Isaac Tshibangu, ambaye mwenyewe ameweka wazi kuwa yupo tayari kujiunga na Simba kipindi hiki cha dirisha dogo. Tshibangu mwenye umri wa miaka 19 pia amewahi kupita katika klabu ya TP Mazembe ya DR Congo, huku mwaka huu akitajwa na jarida la The Guardian kuwa mmoja kati ya wachezaji 60 bora wanaochipukia duniani. Akizungumza na Sport Extra, meneja wa mchezaji huyo Faustino Mukandilu alisema yupo tayari kufanya biashara na Simba kwa Isaac Tshibangu ambaye anaamini atawafaa Simba kutokana na ubora alionao. Na nukuu alichokizungumza: Tshibangu ni mmoja kati ya wachezaji 60 bora wanaochipukia kwa sasa duniani kote. Jarida la The Guardian wamelitambua hilo. Kwa upande wangu naiona Simba ikiwa ni timu inayomfaa winga huyu kutokana na ubora alionao, haswa matumizi mazuri ya mguu wa kushoto. Kuhusu mchezaji mwenyewe hana shida, yupo tayari kuichezea Simba, hivyo kilichobaki ni kwa viongozi wa Simba kama watakuwa tayari kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mchezaji huyu, mimi nipo tayari na wakaribisha, alisema meneja huyo. Nyota huyu aliyezaliwa Mei 17, 2003 Kinshasa, DR Congo, rekodi zinaonyesha kwamba hivi sasa anaitumikia Bandırmaspor ya Uturuki, huku akiwa amekuzwa zaidi na Anderlecht. Winga huyu kwa sasa thamani yake ni euro 100,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 246,083 za Kitanzania. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment.